Eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, alilia haki. Hii ni baada ya mwanawe kuumwa na mbwa na kuaga dunia, kisha akapeleka kesi mahakamani ambapo mahakama iliamuru alipwe shilingi 500,000 kama fidia, na hadi kufikia sasa tangia mwaka wa 2019 mwezi wa pili bado hajalipwa pesa hizo na wakili wake Kamau Lagat. David Kasembeli anaarifu zaidi.
Kwenye mahojiano na vyombo vya habari, Naliaka amehoji kuwa tangia uamuzi wa mahakama ikitaka alipwe kima cha takriban shilingi 500,000 kama fidia ya kupoteza mwanawe, kesi ambayo ilisimamiwa na wakili Kamau Lagat aliyeshinda kesi hiyo, ila hajawahi kulipwa fedha hizo.
Jina, mimi ni Mary Naliaka Shimani. Nina huzuni, nataka ni serikali nisaidie. Mtoto wangu alikufa mwaka 2007 na umbwa iliua, umbwa ya Soy Club, na nikatafuta wakili anaitwa Kamau Lagat. Amefanya hiyo kesi ikapitishwa ya kwamba nilipe 500,000 kutoka mwaka 2019 mpaka sasa hajai nilipa pesa yangu. Nikienda huko ananitanganya tu. Sasa ameniweka kwa akili mwingine mumama, ananirukaruka tu hivyo. Sasa ningeomba wahisani wanisaidie nipate haki yangu, kwa sababu hata mahali naishi sio kwangu, naishi kwa wenyewe tu, ni maisha ni ya kuhangaika. Anipe hiyo pesa nisaidie ili nipate maisha niishi.
Aidha, Naliaka amehoji kuwa alijaribu kupata haki yake kupitia muungano wa wanasheria nchini LSK, ila bado juhudi zake hazikufua dafu, huku akitaka wadau husika kuingilia kati na kuona kwamba anapata haki yake.
Nilienda LSK na Eldoret kwanza, LSK huyu akanipeleka Ififi, nikaacha yeye, nikachukua LSK kutoka Nairobi. LSK wa Nairobi wakakuja, tukakaa kwa korofa ingine hapo, ipapata hata miezi 3 na haja ilipe mpaka saa hizi. Alinyamaza hivyo, lakini aliwatanganya atanilipa. Kilio changu naomba hisani mnisaidie nipate haki yangu. Huyu mtoto wakati umbwa iliua saa 5 usiku na nilikaa kwa hiyo msituni kutoka saa 5, wakiniambia ningoje muhindi ndiye atanipeleka hospitali. Hawakutaka nipate msaada kutoka mahali pengine popote, watchman ya muhindi. Sasa kukaa hapo mpaka saa 6, wakati tunapeleka mtoto Likuyani, wakatuambia Likuyani hawawezi, tukapeleka rifaro. Wakati tulifika kwa Ruiru tukienda Eldoret, akakufia njiani.
Kwenye mazungumzo na vyombo vya habari, wakili Kamau Lagat alihoji kuwa baada ya kushinda kesi hiyo alikabidhi wakili mwenza Antonina Abisaki kufuatilia malipo ya mama huyo. Kwa sasa, rais wa muungano wa wanasheria nchini LSK Nelson Havi anamtaka Mama Mary Naliaka kuripoti kesi hiyo katika kituo cha polisi ili kupata haki yake. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.